Shukuru. Naitwa Ernest Mlelwa, nawakilisha wafanyabiashara wa mkoa wa Dar es Salaam kama kiongozi wao. Mimi ningependa niongelee upande wa mazingira ya biashara kama alivyosema Balozi Kairuki jana. Inawezekana Mheshimiwa Rais akawa anafanya kazi nzuri ya kuleta watalii au kuvuta wawekezaji, lakini kama hujatengeneza mazingira ya uwekezaji ndani ya nchi, tutakuwa tunacheza bure. Kwa mfano, nakuwekea mfano. Umekuja Tanzania kuwekeza, unakutana na hii operation ya kamata kamata. Kiwanda kinaandikiwa fine ndani ya mwezi mpaka milioni 60 labda kwa mfano. Sidhani kama mwekezaji ataweza kuvumilia. Lakini nchi zote duniani tumefanya research, tumeenda Rwanda, wapi kote duniani, wamejikita kukusanya kodi kwenye vyanzo. Tunapozungumza kwenye vyanzo maana yake nini? Tunataka bandari pale tuone imedhibitiwa, kodi na kusanya vizuri. Viwanda waende TRA wakajikite pale, wachukue kodi kubwa pale. Wakisha kuchukua kodi kwenye source, inapokuja ile bidhaa sokoni, yule mfanyabiashara mwache awe huru, afanye biashara kwa uhuru. Sasa inashangaza, mtalii amekuja amenunua kitu dukani, anatoka amekamatwa, anaandikwa fine, labda akalipe 300,000. Sidhani kama huyo mtu atakuja tena ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tunamuomba sana Mheshimiwa Kamishna, pamoja na kazi nzuri anafanya kukusanya kodi, lakini tunahitaji sana kufanya research kuhusu mfumo wa kodi na ukusanyaji wake ulishapitwa na wakati. Huu ni mfumo wa ukoloni. Alika hata mamlaka nzuri. Tunazungumza mamlaka nzuri kwa maana ya institution nzuri, vyuo bora vije vifanye taasisi nani, vije vifanye research. Je, huu mfumo tunaotumia kukamata kamata unasaidia nchi au unafukuza watalii, unafukuza wawekezaji? Huu ni mfumo wa ovyo, ulishapendwa, ni wa zamani sana. Lakini kwa sasa tunachohitaji ni uhuru wa kufanya biashara, tupate peace of mind. Hata ninapokuwa ndani ya nchi ni rahisi kwangu. Tumelia sana kuhusu operation ya kamata kamata na sosi yake. Tumeelezea changamoto kubwa iko forodha pale bandarini. Tukaelezea jinsi ilivyo. Unaingiza mzigo container, unavyoleta container, ushuru tumetukokotoa vyote ni 70% ni kodi. Hasa 70% ya kodi utaweza kutoa huo mzigo ukauza kupata faida. Sasa nini kinafanyika? Baadhi ya wafanyabiashara ambao sio waaminifu wanatemba na mfumo na kuanza kufanya vitu ambavyo sio. Sasa tunataka Mheshimiwa Kamishna atangulize uzalendo na kuipenda nchi yake, afumue kabisa pale forodha. Baada ya hapo ataona risiti zinaandikika mtaani vizuri kabisa na kodi italipika vizuri kabisa. La sivyo, maana sasa tumesikia kamata kamata Mwanza wanakamata, Dar es Salaam wamesharudi, na hicho kitu ndio kilichosababisha mgomo uliopita kwa wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam. Sasa endapo hajatatua lile tatizo, maana yake tutakuwa tunamchezea Mheshimiwa Rais kabisa na kutuangusha sisi wafanyabiashara. Wengi wanakimbia nchi kwa sababu ya mifumo mibovu ya kodi. Huu mfumo ulishapitwa, na sisi tunavyoamini kwa sisi Tanzania kwa saizi kufanya research ya mfumo wa kodi hatuwezi. Kwa sababu ya nini? Chuo bora tunategemea kama Dar es Salaam, saizi kwanza mporongo kwa chuo cha 37. Vyuo bora tuombe vyuo kama Marekani, bora tukatumia hata bilioni 50 kufanya research ya mfumo upi bora ambao utatusaidia kodi ilipike vizuri. Tunakuwekea mfano, mtu analeta container ya milioni 400. Akifika bandarini ili aweze kutoa, ana declare mpaka milioni 80. Kodi itatoka milioni 40. Sasa huyu mtu angedeclare milioni 400, hiyo kodi ingelipika? Sasa haya mambo yanatujengea hasira sisi kama wazawa na kujikuta tunakimbia nchi yetu na kwenda kuwekeza kwenye nchi nyingine. Sasa tunachoomba Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, uweze ukacheza na sera ya uwekezaji ukasema hoja wekeze Tanzania, anakuja kukutana na makodi ambayo hayaepukiki. Nitakuwekea mfano mzuri. Kipindi kile cha Magufuli kwenye issue ya ile kampuni ya wale wa makinikia, tuliwapigia kodi tukasema tunadai trilioni 420 na kitu. Lakini mwishoni walipokuja wale wataalamu wa kodi kutoka vyuo vya duniani huko, tuliambulia patupu, wote ni mashahidi. Lakini ile kodi ile ile angepigiwa mzao wa Tanzania na kuhakikishia angelipa. Tuna mfanyabiashara anaitwa Swai, ametangulia mbele za Mungu. Huyu mtu alipigiwa kodi ya bilioni 10 kwa sababu ya mfumo mbovu wa kodi. Baadaye alichoambulia ni kujirusha kwenye gari na kufa. Sasa kodi inayoambatana na damu za watu, tumechoka Tanzania. Tunahitaji uhuru wa kodi, tufanye mazingira yawe mazuri kwa wafanyabiashara, hatimaye tulipe kodi zinazolipika bandarini bado. Ndio maana tunalifaa kwa Mheshimiwa Kagame, amesema Tanzania nikipewa bandari peke yake inatosha kumaliza matatizo yote. Tukakusanya kodi vizuri kwenye forodha. Na kwa sasa nawaambia kabisa ukweli, tumekuwa Kigali hapo mwezi uliopita. Rwanda ndio role model wetu saizi kwa kama tunataka kwenda kujifunza mambo ya kodi. Wamedhibiti mambo yako vizuri, hamna kamata kamata, mambo ya kuulizana receipt inabidi iwe ni document ya kulegalize kwamba mzigo ni halali, sio document ya kwamba umekwepa kodi.
Asante.
Namalizia. Nimsikiza waziri jana wa fedha anasema kwamba mke wake alinunua ule mfumo receipt, it is a document to legalize kwamba mzigo ni halali, sio kwamba iwe source ya mapato. Source ya mapato tukatoze kwenye vyanzo tutakuwa tumemaliza. Kwanza ule mfumo ni rahisi kukusanya kodi, watumishi ni wachache, lakini pia hautembe na masuala ya corruption and whatever. Tunakuomba sana mheshimiwa, pamoja na kazi nzuri unayofanya kukusanya mapato makubwa, Basi tuonee huruma wafanyabiashara. Tunatoa kodi huku mioyo yetu inavuja damu. Wafanyabiashara wanakufa kwa sababu mfumo mbovu ya kodi. Wasomi mpo ndani ya nchi, tumesomesha kwa kodi zetu. Tunaomba isaidie Tanzania kama naipenda Tanzania kweli. Asanteni sana.
Asante sana. Namuomba huyu kiongozi wa TAHOA yuko wapi?
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.